Well, watch me now. Ho, ho, come on. Do you want me to do it? Well, watch me now.
Ooh, 305 to my city. I get it, I get it. I get it, I get it. I swear that I get it, I get it, I get it. We did it, we did it. We did it, we did it. We so far from finished. I brought you right back just so we can relive it.
Jamani, karibuni kwenye The Avenue. Unajua mwezi huu ndio mwezi mgumu sana. Disemba imeshapita hapo, watu wametumbua sana hela na muda huu watu wanazichanga, wengine wanarudi kazini shingo upande. Kwa hiyo watu wako very very serious, ada za shule watoto na nini, lakini sasa leo nataka tucheke. Kwa hiyo ndani ya nyumba na msanii ambaye ni mchekeshaji maarufu Afrika Mashariki na Kati, Tanzania mwenzetu, na yeye jamaa kasafiri nchi nyingi sana. Kwa hiyo atatuambia jinsi gani anavyotumia kipaji chake hichi sio tu kuchekesha bali pia kwenye kuchekesha na kuelimisha. Kwa hiyo vingi vinafuata, na pia kama umetumia video kwenye WhatsApp utaiona hapo kwenye kipindi. Kama kawaida, kunja nne kama boss, unaangalia The Avenue. Karibu sana.
Leo kwenye The Avenue.
Kuongezea la duniani kutoa ile aibu. Na ni kweli mimi noma. Nimekata mishipa aibu yote, niko nikiwa kazini utafurahi na roho yako unacheka. Wamewatoa wengi sana.
Kwa hiyo wewe sio yule ambao superstar ambao wow, bwana sitaki nini unanisumbua.
Ah, no. No. Wengi mtani mwangu nishawatoa. Sema kuna wale watu ambao kwamba wanapiga simu ovyo ovyo. Naomba na mimi nije niwe superstar. Superstar huji hivyo. No problem. Wananiita Brother K. Aha. Bwana mwanangu haja kubwa ni starehe. Imekuwa kashfa kwangu Mavoko amenipakazia. Ati Kingwendu mke wangu ananichapia, sio kweli. Mimi Kingwendu kuna vitu navifikiria. Haya maisha ni alo la duniani.
Wewe unafanya dodoko ya mtu.
I get it, I get it. I get it, I get it. Your hustle don't ever go unnoticed, baby. I'm with you, I'm with it.
Leo nipo na Rashid Mwishehe, mchekeshaji Tanzania. Unamfahamu yeye nani? Okay, nikisema Kingwendu umemuelewa? Ah, poa poa. Leo nipo na Kingwendu. Kaka. Karibu.
Bwana asante sana.
Kiongozi, hivi Kingwendu maana yake nini kwanza?
Ndio. Kingwendu nimetumia lugha ya Kizaramo. Kingwendu kwetu ni mtu mfupi. Kingwendu lile ni mtu mjanja.
Kingwendu mtu mfupi?
Kingwendu lile mtu mfupi mjanja. Umeelewa?
Okay. Jina ya kupatia nani?
Ila ukiingia kwenye sanaa jina unajitafutia mwenyewe. Unaangalia na wewe sanaa yako jinsi ilivyo na una act vipi, basi unajichagulia jina. Hakuna mtu ambaye anatakuchagulia jina. Kwamba bwana yeah.
Kwa mwenyewe tu umekaa umetunga bwana Kingwendu. Kingwendu unatokea Pwani?
Yeah, mimi ni Mzaramo halisi. Baba hadi mama, Pwani mkoa wa Pwani, nani Kisarawe, wilaya nani wilaya tarafa Maneno Mango.
Pwani sehemu gani? Kwa hiyo hapo wewe mwenyeji kabisa wa jiji hapa.
Mimi ni mwenyeji kabisa, nimezaliwa Ilala Mchikichini.
Wengine tumekuja.
Nyinyi mmekuja tu.
Kingwendu, lini ulihisi kwamba una kipaji cha kuchekesha?
Kikweli kabisa nilihisi kwamba kabla sijahisi, mzee wangu mwenyewe alikuwa msanii.
Ah, okay.
Yeah.
Kwa hiyo ipo damuni.
Yeah. Msanii alikuwa msanii na mimi tangu niko mdogo niko na mzee. Mzee msanii wa kuimba. Huwa anatunga nyimbo za Kizaramo. Anapiga ngoma za Kizaramo, zile ngoma kubwa. Mnaelewa?
Ndio.
Anatunga nyimbo, anapatia wapiga nyanga juu wale. Anapiga ngoma kubwa chini. Ni msanii mzuri sana mzee. Kwa hiyo nimekuwa na ule mzee, nilikuwa nasikiza nyimbo zake. Zilikuwa zinaniliwaza sana. Kipindi hicho nina miaka 10. Niko darasa la kwanza. Mwaka 78 niko darasa la kwanza, vita ya Idi.
Ah, okay.
78 darasa la kwanza.
Vita wewe ulishuhudia mwenyewe kabisa.
Nilishuhudia ile shida nini mpaka tunakuja kwenye 80, 81, 80.
Kwa hiyo Kingwendu wewe umepitia life fulani hivi yani.
Sana, nimepitia sana shida.
Hivi watu ambao sasa hivi wa nyumbani ambao umekuwa nao wakuona kwenye TV wanajisikiaje labda? Ambao mtu Kingwendu mbona anamfahamu ambao amekuwa naye.
Yaani wanajisikia raha sana na hawaamini kama mimi ndio kweli Kingwendu, Bwana Rashid Mzange ndio yule ambaye kwamba nilikuwa niko nao.
Kipindi hicho shida na raha, tunasoma pamoja, tunaperemba ndege polini pamoja, tukitoka mle saa 2 ya asubuhi Jumamosi, no Jumapili, kwa sababu zamani Jumamosi shule kama kawaida.
Ah, okay.
Jumamosi kama kawaida, isipokuwa ni Jumapili tu ndio kwa shule hakuna.
Kwa hiyo kupumzika siku moja tu.
Siku moja Jumapili. Kwa hiyo Jumapili mnaenda polini, mnaenda kuperemba ndege, kutega mitego ya ndege, mnarudi na ndege 10, 15, ninga wale. Tunapata kitoweo nyumbani safi, mnapumzika kisamvu siku mbili tatu.
Wewe kwa muda gani umekuwa kwenye sanaa ya vichekesho?
Sasa ni miaka 14. Huu mwaka huu umeingia mwaka 14.
Mwaka 14. Kwa hiyo mzee ni veteran.
Sure.
Duf. Kwenye game hii wewe unavyoona imekuwa kiasi gani mpaka sasa hivi?
Kiasi gani kwamba
Yaani tokea uanze mpaka sasa hivi, yani labda game ya sanaa ya vichekesho imekuwa kwa kiasi gani kwa miaka 14 au bado iko pale pale?
kwa kweli ukuaji kidogo kidogo inakuwa, kwa sababu wale wafadhili wetu zamani walikuwa wanatuona hao nawachezesha tu na hapa hela kidogo ni, lakini sasa hivi sisi wenyewe tuna msimamo fulani. Naona bwana, tuna maisha yetu, tuna familia. Sababu kipindi kile kwa tunaomba kuuza sura tu muda wote na nini uonekane uko juu. Lakini tushauza sana sura, watu washatutambua na kazi zetu wanazikubali. Kwa hiyo lazima tuangalie na maisha yanavyokwenda vile vile. Kwa hiyo unakuta tayari wale mafadhili sometime wanatujali. Umeona eh? Wanatununulia pikipiki, tunaingia mikataba nao na tunapata gari.
Kingwendu maki naona leo umekuja una
Ile gari nguvu yangu, ila kuna mkataba nimeingia na bosi wangu Bwana Juma Pasua, ambaye kwamba wakati wote nadhani kwenye mwezi wa pili wa tatu na mimi naweza nikapata gari tena ambaye ya ukweli, sababu ninajishikiza na Corolla, na Toyota Corolla ile ni nzuri safi imetulia.
Ah. Okay. Kile kingine lingine. Kweli.
Sema muda si mrefu nitapata gari ya kisasa ile nitaifanya kama taxi tu, watoto nao waende chooni kama kawaida watatu.
Lakini lift si tunapata wengine au?
Lift kama kawaida. Haya, mimi sinaga roho mbaya bwana. Sema bahati mbaya leo amenivunjia kioo.
Ah.
Bahati mbaya jamaa.
Lakini unajua ukiwa superstar huwezi kugombana na watu mtaani. Tukawa sisi wengine tunawarukia lakini wao hawezi mambo kama yale.
Sure. Siwezi. Kwa sababu watu wa yule dogo alivyonivunjia, kwa sababu yeye alikuwa anakuja Service Road. Mimi nilikuwa naomba kwamba naingia kwa niko na TBC. Gari za kule zimesimama, huku zimesimama, wameniomba bada ingia. Naingia taratibu. Boni ya basikeli katoka huko mbio.
Duf.
Naingia tu kanistukiza hapa na hapa. Pum! Kapiga kio nani mlango wangu wa kushoto bavuni kwangu kwa kushoto. Kwa nani kwa abiria wa nyuma hapa. Kaja kapiga kichwa kile kaingia kwenye gari, bado kavunja kioo.
Duf.
Hakuumia, sema gari yangu imeumia, imevunjwa kioo na pembeni imeboboteka na lebampa kidogo lime. Nikaona okay, haina shida, nisimfanyie roho mbaya, mimi ni msanii. Nikamwambia okay, kisi nyingine wewe makini sana.
I get it, I get it. I get it, I get it. I swear that I get it, I get it, I get it. We did it, we did it. We did it, we did it.
Mtaani unapoishi kuna baadhi ya vijana wengi ambao wanakufuata kuomba msaada kutoka kwako wewe.
Msaada kama
Msaada wa kwenye yaani wasanii ambao wanachipukia.
wengi nishatoa. Wametoa wengi sana.
Kwa hiyo wewe sio yule ambao superstar ambao wa bwana sitaki nini unanisumbua.
No. No. Wengi mtani mwangu nishatoa. Sema kuna wale watu ambao kwamba wanapiga simu ovyo ovyo. Sometimes ushapata namba zangu za simu, anapiga simu, hamna cha kuongea, kisha bana mimi nina kipaji kama cha kwako bwana. Nina kipaji kweli. Naomba na mimi nije niwe superstar. Usuperstar huji hivyo. Nishajaribu sana kuwasaidia watu wa namna hiyo. Mmoja sasa mimi nina kipaji. Nani? Kuja pale na namchezesha, anatusumbua. Muda wote anaangalia kamera tu. Cheza basi, anaangalia watu wanamwangalia nini? Wewe si super unasema wewe unaweza kucheza.
Kwa mtu anakuwa anashindwa.
Mtu anakuwa ni shida, nusu saa nzima tunamrekebisha yeye, anatupotezea muda. Wewe kama unaweza, una kipaji, ingia kwenye kikundi kama nilivyoingia mimi. Mimi nimejigundua nina kipaji, nikajitafuta kundi, nikaingia kwenye kundi dogo New Generation Ilala. Nimeanza New Generation kidogo kidogo, nikaona ngoja nikajaribu kundi kubwa la Kaole. Nikaenda kundi kubwa la Kaole kwenda kuomba sanaa. Kweli wakanikubalia, wakanipa fomu, nikaisoma fomu, nimeielewa. Umeona bwana? Nikajaza fomu, nikaenda na mjumbe wangu akajaza na kila kitu na nini. Nikaja pale nikatoa hela kidogo kwa sababu fomu ilikuwa inasema shilingi 40,000 kiingilio.
Enzi hizo.
Enzi hizo nikaingia na 20,000 kwanza. Ukishafeli, ukifeli unafanya mitihani, ukifeli 20,000 yako irudishwe, ukifaulu no problem, unaendelea na game.
Kweli.
Unamalizia 20,000 kama kawaida. Nimefaulu. Kwa hiyo inatakiwa namna hiyo. Sio unakuja wewe juu unanipigia simu, mimi msanii sana, najua mimi msanii mkubwa sana. Watu wananijua mitaani, watu wanajua mimi nakueti kama wewe Kingwendu, hivyo hivyo na wewe. Sina mweti kama Mzee Majuto, sina mweti kama Bambo, sina nini.
Kama wewe msanii unaweza kuact, tafuta project cha kwako mwenyewe, buni cha kwako.
Kweli kweli.
Usimuigize mtu. Wewe si msanii unaweza. Utamuigizaje mtu? Eh? Usiniigize mimi bwana. Ningoje mimi nife ndo niigize. Hata unaweza ukaniigiza sasa ukanipatia, utapata show wapi? Na kati Kingwendu original anamjua ndio Kingwendu.
Hawezi. Tutakuwa photocopy.
Wataongopea watu bwana Kingwendu anakuja mkoani huko kuja kwa Pala, ndani ya Kakubiro, si Geita wapi?
Wanaenda kumbe sio Kingwendu.
Eh?
Lakini jicho ataliweza, jicho lako ataliweza kweli?
Magumashi tu waweze wapi maisha bwana. Mimi na manjonjo bwana. Mimi nimejipanga, niko fiti natural.
Eh.
Sanaa. Nimezaliwa na sanaa yangu na nimeingia Kaole kidogo hapo nani Bagamoyo.
Mm. Ah, okay.
Ya, nimepiga pale chuo cha sanaa Bagamoyo kama kawaida kuongezea la duniani kutoa ile aibu.
Chuo cha sanaa Bagamoyo.
Na ni kweli mimi noma. Nimekata mishipa aibu yote, niko fiti. Nikiwa kazini utafurahi na roho yako unacheka.
Hebu patie kidogo basi.
Okay. No problem. Wananiita Brother K. Aha. Bwana mwanangu, haja kubwa ni starehe. Unapokuwa chooni lazima utabasamu huku unawaza maisha. Habari ndio hiyo. So unakaa chooni unaanza kutoa machozi, una msiba, umefiwa. Hey, unatulia kima unaanza maisha, wanangu watasoma vipi, watakula nini? Huku unashusha mabomu kama uko Mbagala kama kawaida.
Eh.
Habari ndio hiyo.
Wewe ni mchekeshaji, sawa?
Yep.
Lakini unaishi maisha kama sisi wengine tunaishi Uswahilini.
Sure, sure.
Unaona issue nyingi sana, kuna mambo ya madawa ya kulevya, kuna mambo ya watu hawana kazi. Wewe kupitia sanaa, je, ujumbe huu unauweka kwenye sanaa zako?
Ujumbe huu unaweka kwa sababu hata kuna picha moja tulicheza na mzee Smoru kwamba madawa kulevya.
Ndio, ndio.
Nilicheza hiyo picha vizuri sana tu na wamenikubali.
Mm.
Umeona bwana? Na vile vile kama kutakuwa inatokea tena kucheza namna hiyo tukomeshe madawa kulevya, sio mbaya.
Mm.
Kama serikali inasema kwamba tutengeneze, tutalipwa vizuri, tunaweza tukakomesha.
Mhm.
Unaona bwana? Lakini unaweza ukatengeneza vitu kama hivyo alafu maslahi ikawa hakuna. Watu wataka wacheke wafurahi.
Maslahi hamna ya.
Unaweza ukachekesha kupitia madawa kulevya lakini unakuta maslahi problem.
Lakini unavyohisi unaweza kumchekesha mtu na ukamwelimisha at the same time, yaani unamchekesha wewe muda huo unamwelimisha.
Sure.
Mm.
Inawezekana. Na tunapofanya namna hiyo. Ndivyo tunavyofanya, inawezekana.
Wewe sehemu gani labda umetembelea Tanzania hii hapa kwenye sanaa yako?
Kutembelea kwa mikoa,
Sehemu gani, mikoa gani umesha kusafiri?
mikoa yote, hamna mkoa wote siacha. Mikoa yote imeshasafiri. Na nairudia.
Nasikia usafiri kwenda Msumbiji. Issue ilikuwaje?
So kusafiri.
Mpaka kwenye magazeti sana ukaenda kule nini? Hebu waambie Watanzania ukweli halisi.
Yaani kiukweli tu unajua bwana, kiukweli wa Tanzania mimi ningewaambia kitu kimoja.
Eh.
Unajua sisi, mimi kama mimi msanii, mimi napendwa sana na watu.
Mm. Mm.
Umeona bwana, napendwa sana kutoka na kazi yangu.
Ndio.
Umeona bwana? Sasa Mozambiki kama Mozambiki, mimi kwa wananipenda sana na kila mwaka lazima nitembelee Mozambiki kama mara 5, mara 4.
Ah?
Hey, hasa hii issue imetokea tu ni msanii mwenzangu. Umeona bwana? Tumepanga maisha bwana. Bwana Bondi, simfichi, ni ndugu yangu Bondi, rafiki yangu, mtani wangu, kwamba amepanga kwa bwana tuna filamu, bwana Kingwendu tucheze. Haina shida. Filamu yake ilikuwa tucheze Jumamosi, ilikuwa tarehe kama 10 na ngapi ilikuwa ile, nilisahau kidogo. Lakini tutaifanya nini Jumanne? Mungu si Asumani, Alhamis nikapigiwa simu kutoka Mozambiki na chama cha Frelimo.
Mm.
Umeona bwana, chama tawala cha Frelimo. Ni jamaa mmoja anagombania udiwani. Ni rafiki yangu anaitwa Dr. Hasim. Umeona eh? Dr. Hasim.
Mm.
Yeye anagombania udiwani. Akasema lazima nimuite Kingwendu kama rafiki yangu ili tupate burudani kwa pamoja. Akaniambia Kingwendu bwana, mimi napiga kampeni yangu Jumapili, go and return. Nakupa nauli ya kwenda na kurudi. Na maana mimi Jumapili nikienda napiga show, napiga kampeni Jumatatu nageuka niko nyumbani. Lakini bwana na mshikaji na akanichezea picha bwana. Ile tiketi sio go and return, ilikuwa tiketi ya kwenda tu. Umeona bwana? Okay. Basi Jumatatu mimi sikupata ndege ya kurudi, kaambia ndege imejaa. Lakini mimi siwezi kuiba 200,000, nikakimbia huku. Mimi napata ngapi niibe 200,000? Nikamwambia mwanangu Bondi, sio issue. Bondi ungenitafuta mimi kama ndugu yako mtani wako. Tupange maisha bwana, ilikuwaje bwana Kingwendu? Mbona umetoweka? Eh? Ndio nikupe matatizo yangu ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi, tunafanyaje? Tunasameheana kama vipi, tunaangalia maisha tunafanyaje, au sio bwana?
Ndio, ndio.
Lakini wewe direct unakuwa na hasira, unaenda kwenye media kunitangaza Kingwendu mwizi nini na nini.
We did it, we did it. We did it, we did it. We so far from finished. I brought you right back just so we can relive it.
Kwa sababu wewe unaona kundi la vijana la sanaa ambao unasaidia?
No, mimi sina kundi.
Okay. Sasa wewe vijana unasaidiaje yani?
Mimi najitegemea, niko peke yangu. Vijana nawasaidia, nategemea kama mimi sinaitwa kwenye kazi zangu.
Ndio.
Bwana Kingwendu njoo, kuna sini zako 8, sini 7, sini 8, sini 10.
Nambeba na kijana wangu, nasema msanii unaweza. Nambeba na yule kijana watu wenzetu. Nikifika pale naongea na director. Bwana huyu kijana wangu, naye msanii. Katika sini 5 10 hizo, huyu mpe hata sini 2 naye tumuone.
Okay. Kwa hiyo yani ni kijana yoyote ambao wewe ambaye akuja kutoka kwako msaada unaongea naye vizuri.
Na ni kweli. Lakini apitie kwenye kikundi.
Okay, yani wao wenyewe wao na vikundi vyao.
Na vikundi vyao.
Kwa wewe unawasaidia kutoka kwenye vikundi, sio mmoja mmoja.
Na anatembelea sana vikundi vyao vile, na huwa anatembea tembea sana.
Watu wako wanatembea vikundi vya watu wengine. Okay.
Sana tu kwamba mpaka mikoa, sio Dar es Salaam tu, mpaka mikoani.
Dar es Salaam tu au hata mpaka mikoani. Okay. Unahisi vipaji vya wachekeshaji Tanzania vipo au
Vipo vingi sana, watu wana uwezo. Wana uwezo sana, sema ndo ile hawajapata promo.
Na unafikiri promo maki kama nyie kila mmoja au labda ni kampuni moja ambayo inatengeneza filamu peke yake au channel ni moja mkoa mmoja, so, wote hao hawawezi kupata nafasi zao kuweza kuonekana. Unahisi nini kifanyike ili iweze kusaidia vijana wengine wote wenye vipaji?
Najua okay, kuna challenge inafanyika sasa hivi ya nani, ya kuibua vipaji. Umeona, kuibua vipaji vya wasanii ambao kwamba underground wapo nje. Hii ni nzuri sana, hii challenge iendelee vizuri sana hii. Umeona kwamba wanaingizwa kwenye media, au wana kipaji fulani wanaimba, wanafanya hivi, nani, wanachekechwa wale wanaopatikana wale hivi kama hivyo, wanasaidiwa, wanapigiwa nyimbo zao bure, kwa sababu wanaingia studio na wanarekodiwa nyimbo kama kina Mavoko, so walitokea huko kwenye kutafuta vipaji, wakishana kina Diamond.
Okay.
Hey, walitokea huko.
Alafu na kwanza
Yeah.
Mavoko nyimbo yake moja ya alimba. Nasikia kwamba umemjibu, ni kweli?
Hii nimetengeneza, nimemjibu, nimetengeneza tena ni jana. Bonge la dude, nimetengeneza biti kama ya kwake vile vile.
Eh.
Kwa nimemjibu vizuri tu, safi kabisa.
Eh.
Ni tamu, hata mwenyewe akisikia sema bwana ublaza ni hatari sana.
Hebu tupate kidogo. Maana watu hawajui kwamba wewe pia ni mwimbaji unajua.
Mimi ni mwimbaji mkali sana.
Unajua tu unachekesha.
No, mimi ni mwimbaji mkali sana. Hata ukisikia nyimbo utasema labda nyimbo kagonga mavzuu. Lakini vijana underground wa chochoroni ni hatari.
Eh.
Na naanza kulalamika, umeona? Mimi nuksi wewe, wewe acha tu.
Ila ukubali mbona?
Imekuwa kashfa kwangu, Mavoko amenipakazia. Ati Kingwendu mke wangu ananichapia, sio kweli. Mimi Kingwendu kuna vitu navifikiria. Mwaka huu mambo mapya kuwapatia. Maisha ni kutafuta. Jamani maisha sikutafutana. Nasema maisha ni kutafuta. Masela maisha sikutafutana. Nauliza maisha yangu mimi. Maisha yangu, maisha yangu. Hivi wewe anakuhusu nini? Tafadhali maisha yangu mimi. Maisha yangu, maisha yangu. Mavoko anakuhusu nini? So siri maisha yangu mimi. Hiyo verse ya kwanza nimepiga kule. Nakuja verse ya pili.
Ehe.
Kidogo kiwe kikubwa, Kingwendu mwenzenu nalizika. Narudia tena. Ni nuksi. Kikubwa kiwe kidogo, Kingwendu mwenzenu nalizika. Mashabiki zangu ndio wao watekinizika, sio siri. Fimbo ya mbali sio siri, haiui nyoka. Washabiki 10 ni mmoja atakayeniponda wasanii. Tafadhali ninaomba tupendane. Sona kurupuka kwenye media tukapondane.
Ah,
Maisha ni alo la duniani.
wewe unafanya dogo ya mtu hilo.
So dongo nimetengeneza kweli, kwa sababu huwezi wewe ukakurupuka kwenye media ukaja kamponda. Impossible.
Uone? Mm.
Wasanii ninaomba tupendane. Sona kurupuka kwenye media tukapondane. Maisha ni kutafuta. Mwanangu maisha sikutafutana.
Tafutana.
Nauliza maisha yangu mimi.
Oh maisha.
Maisha yangu, maisha yangu. Nimelalamika humo.
Drop down, drop, drop down, I get it. Get it. Get it. Drop down, drop, drop down, I drop down.
Nilianza na halo, kuna toa macho mdomo pembeni, halo, halo, watu walipenda. Nikaja nikaboresha tena kingine, henu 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 henu, watu wamependa kulamba ulimi, kulamba makamasi, umeona?
Eh, eh.
Ujiongeze. Lakini wewe kila siku kama wewe una act kama vile labda ndondocha, basi wewe ndondocha tu, ndondocha, ujibadilishie.
Mwanzo mwisho.
Una act si macho, si una makengeza, si kama mdogo wangu Kinyambe. Ana macho kama kengeza, ndo vile vile tu, hubadiliki. Sasa unakuta kama hela miaka miwili mitatu wanakuchoka, watu wanachoka ile full style yako.
Na watu wanakuchoka. Mm.
Umeona? Watu Watu wanachoka freestyle. Lakini mimi huwa najiongeza, mimi nafiti anytime, yani muda nani popote pale, mimi nafiti. Popote unavyoniweka. Niwe chizi, niwe si nani, niwe nani naweza. Niwe mvuta unga naweza.
Kingwendu, umezungumzia kuhusu baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukaact. Ukazungumzia kuhusu hata mlaunga. Unafikiri tatizo la madawa ya kulevya sasa hivi ambao tunao Tanzania, watumiaji na pia wauzaji, unafikiri nini kifanyike ili iweze kutokomeza hili tatizo?
Kiukweli watu wanajua wanachochukulia wao kwamba hii ni biashara ambayo kwamba unatoka mara moja kama jambazi. Umeona? Ni biashara kama jambazi. Ukiibuka umeibuka mambo yako safi. Umeona? Lakini sasa watu nadhani serikali nyanja zote zimeshastuka. Umeona? Zimeshastuka. Isheka nani mashine zile ambazo kwamba wewe hata ukiwa na unga mfuko utaficha wapi? Kuna watu na space kwamba kikuangalia wewe umebeba unga. Hey, umeona hicho kitu? Kwa la msingi hivi vifaa ambavyo vimewekwa vya kumwangalia mtu kabeba kitu gani cha haramu viongezeke zaidi, viwe vya kitaalamu zaidi. Umeona, ndo hii biashara itakufa. Lakini sio mkamate mtu eti una unga au mpeleke jela, atatoka tu, si ana hela. Yule alomtuma sana pesa zake, lazima atoke.
Na je, utumiaji wa madawa haya uswahilini labda nini kifanyike?
Umeona bwana?
Achana na kuuza au ambao wanatumia vijana, labda unawaambia nini vijana ambao wanatumia?
Kwa sababu ukishazoea hii kazi ndio ushazoea. Hata ukimwelimisha kwamba bwana nikutoe hapa nikupeleke sehemu fulani, watu washatolewa pale, washapewa kazi nzuri, washaachaga unga na kila kitu, wamekuwa smart. Wengine wameacha direct mpaka leo, lakini mwingine bado. Kufanyika kwamba unaweza kwa sababu wale wanakosa ajira sometime. Wanakaa na wanapiga piga debe, wakipata hela kidogo kajidunge. Lakini kama mtu anapata ajira nzuri, anatulia, ana familia, wengine wana familia, anakula unga, wengine wana familia zao. Unajua hicho kitu. Ana familia kabisa, lakini mtu anakula unga. Umeona eh? Sasa hicho kitu kwa kweli kama vile watakuwa wanawezeshwa watu kama hao, wanapatiwa ajira na maisha mazuri, sidhani kama ataendelea kula unga.
Mimi naamini wewe ni superstar mkubwa sana na ninaomba kwenye movie zako, kwenye vichekesho vyako, hili swala uzungumzie sana kwa sababu linatuathiri sisi vijana wengi sana. Kwa hiyo usiache kuzungumzia, au sio?
Kweli kweli kweli.
Una movie yote mpya labda, maana nyimbo tumesikia, movie yote mpya ambayo inakuja, ni labda una kitu gani unakifanya sasa hivi?
Ya, kuna movie mpya inaitwa Nyama Choma Part 2.
Okay.
Ya, Nyama Choma Part 2 imetoka hivi karibuni, ni mpya nzuri tu. Nyama Choma mara ya kwanza nimewakosea wananchi, wanakijiji wangu, nikabeba mbwa, nikaona kwamba nikienda bucha bei ya nyama bei mbaya, sipati faida.
Basi kabla kuondoka nataka waage ndugu zako wa pwani bwana.
Haina noma.
Au sio? Kamera.
Okay, wayangu mwe. Nino nokamigwa Kingwendu ngwandule mzalamu halisi. Nileligwa kuko kwa raha zangu. Heno heno, nalonga vino. Tukiipende, tuwe hamoja, tuilinde nchi yetu, nchi yetu ya amani, tuwe na amani. Wachache wajinga wajinga wataka kutuharibia nchi yetu jamani, tuwaangalie hawa. Hawa wachache wajinga wajinga wataka kutuharibia nchi yetu, watuingizie vita ndani ya nchi. Jamani tafadhali, vita ikiingia kutoka ngumu. Tumeelewana eh? Na watakayeathirika watoto na kina mama. Sisi wengine na vitambi akitotoka baruti kama kawaida. Saka ngongere muingilia bibi sio mbaya. Tuheshimu amani ya Tanzania. Mpuzi mpuzi ataka kutibu amani yetu, tumtoe baruti, tumtoe asionekane kabisa katika nchi hii. Tumtokomeze. Ikiwezekana apigwe hata miaka 100 jela.
Kaka.
Jamani, umoja uhuru mtamu.
Na kweli kweli kweli.
Amani safi. Wenzetu tunapata shida kubeba.
Alafu na unajua watu ambao hawajasafiri nchi ambazo hazina amani wanaweza wakapuuzia, lakini watu ambao wamesafiri hizo nchi.
Waniulize mimi. Waniulize mimi, nilikuwa Burundi miezi 3, kulikuwa na nini balaa. Vita inanungunika pale mjini, mimi niko natetemeka nakwambia balaa mishuzi mbwambwambwa vita hiyo. Vita acha naye bwana. Huwezi kupata appetite ya kula hata wiki mbili nzima na njaa ikuumi vita, alafu nitakufa lini ile maskini ya Mungu. Mimi nimeomba asubuhi asubuhi nimeondoka baba na mshenge shangani. Shangani ndugu yangu, mimi siwezi vita hii. Mimi naomba nirudi tu Dar es Salaam.
Akikwende wow, for next time.
Ndio baba. Wanaita Blaza Kingwendu mzee wa duniani, mzalamu halisi.
Na leo ni kwamba jamani, mtembea bure sio kama mlala bure, au sio?
Okay, video ambazo umenitumia kwenye WhatsApp, namba yangu ya WhatsApp mnaiona hapo. Kwa hiyo video ambazo umenitumia ziwe nzuri tu ambazo watu wanaweza tukaonesha. Video zinafuata hizo hapo, angalieni, au sio? Unajua The Avenue ni timu kubwa sana. Kwa hiyo Switcher Kirutu mbao ana mix picha, mpiga picha yetu hapo ni Oliver Kubaga na ndio director leo wa show nzima, au sio? Kwa hiyo mpaka next time. Ya. Wana Kingwendu amekuja hapa, mtu mmoja mkubwa sana nipatie namba yake, J Silk Juma Mtetwa. Ndio nipatie namba ya Kingwendu mpaka nikampigia simu kumpata. Kwa hiyo mpaka J Silk naye mzee coordinator wenyewe mtu mzima. Thank you so much kaka. Mpaka next time, naitwa Anganile. Nikute kwenye WhatsApp, kwenye Twitter, kwenye Instagram, kote kote Facebook. Peace and love, I'm out. Amani na upendo.
Yep.
Cash rule everything around me. Freeze. Get the money, dollar, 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 dollar bill. Y'all, y'all, y'all. Cash rule everything.
Hiyo close up. Hebu sura yako unafanyaje sura yako?
Utaona tu baada
Mimi nataka kugeza.
Wataka kubuika.
Hebu.
watakuniga.
Sasa toa miradi sasa.
Piga hapa. Sasa usifumbe macho, toa macho.
Cash rule everything around me. Freeze. Get the money, dollar, dollar,